Sisi tunajishughulisha, hatulei mikono, hapana, tunafanya shughuli zetu ndogo ndogo. Ukiona mtu anadharau kazi yako, maana yake hajui lenye uko unafanya, hajui wewe unafanya nini. Labda mimi nitasema ni wivu. Wa vijana wengi makartie mengi hawatumiki, kazi zao ni kushinda nyumbani. Sisi wenye kutumika wanatuoneaga wivu. Tumezaliwa manyumbani kwetu hakuna pesa. Sasa tunajituma sisi wenyewe, tunajituma na baadaye tunapata vyetu. Hiyo ndio uzuri wa kazi zetu za mikono. Lakini haki sawa inajuzu, ila tu wanawake wenyewe ndio hawajui kama wanatakiwa wapewe haki sawa. Wakina baba ikiwa watakataza wanawake wasifanye kazi, kwa njia moja wanakosea. Kwa njia moja wanakosea. Mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi kabisa, akafanya shughuli zake kama kawaida.
Yes, wapenzi wa ASOV TV popote mlipo, na wasalimu sana na nawapenda sana. Ni mtangazaji wenu Nancy Amanda. Ningependa before kuanza interview yetu ni wasalimu wapenzi wa ASOV TV kama Daris Kanziko, Damami Manana, Visionnaire wetu Papa Apotre Pierre da Jeanne, sijasahau watangazaji wa ASOV Burundi, Kongo, Tanzania na dunia nzima, wamama wa Lin Shopping hapo Sweden. Jamani, kwa watu ambao hamjafanya subscribe, please fanya subscribe na kuwa mna like, mna share pia na mna comment yetu, wapenzi watazamaji, na niko hapa na baba fulani, ni mtangazaji wenu Nancy Amanda, naye atawaambia kwa jina anaitwa nani, na tuna mambo mengi sana ya kuzungumza naye, lakini hatutochukua muda sana, tutachukua muda mchache ili tuweze kuzungumza naye maneno mawili matatu sasa kuhusu maisha yake, maisha ambayo tunaishi nchini kwetu, yani kiujumla, familia zetu ziko vipi. Habari zako?
Mzuri sana.
Na kwa jina anaitwa nani?
Kwa jina naitwa Dr. Yasin. Wengi wengi wanapenda kuniita Degarage.
Yeah.
Maarufu sana.
Yeah, maarufu sana ni The Garage. Okay.
Sawa.
Hapa natumai tumekukuta kazini.
Ndio, niko kazini hapa, ndio kibandani kwangu. Ndio.
Hatuna mambo mengi sana ya kuzungumza na wewe, lakini tunaweza kuyapata mengi sana kuzungumza na wewe, lakini hata tuchukue muda mchache ili tuzungumze mambo machache ambayo yatawafunza watazamaji pia na jamii. Kimaisha yetu ya Uswahilini ya sasa yako vipi?
Maisha ya Uswahilini kwa mimi nitasema ni mazuri. Sijui sababu kama ni juu nimezaliwa Uswahilini, nimekulia Uswahilini na nitaondokea Uswahilini. Kwa ufupi ni hivi, sisi hapa mjini tunafanya kazi za mikono. Tunajituma ili baadaye mkono uelekee kinywani. Na kusudia sisi tunajishughulisha. Hatulei mikono, hapana, tunafanya shughuli zetu ndogo ndogo. Kwa mfano mimi ni fundi mekanika, yaani natengeneza magari. Natengeneza magari, nazisubiria gereji, zinakuja kisha tunapiga kazi, lakini haikatazi kama naweza nikaenda kwa mtu kumtumikia ikiwa atanihitaji, inawezekana. Lakini panakuwa ni maelewano na mapatano. Ndio maana hatuna wasiwasi kwa hilo.
Okay. Kitu kingine sijui labda tunakionaga sisi au labda na nyie mnakionaga kuhusu vijana wa Uswahilini ni ambao wanajituma, wanafanyaga hizi kazi ndogo ndogo, na wakuta mchana ni wachafu, lakini jioni nawakuta wako smart na nasemekana wanakuwa wako smart hata mfukoni. Kwao ni tofauti kidogo na wengine vijana wa labda wa hizo kota ambazo tunazizoea. Ni nini labda kimewatuma vijana wa Uswahilini mpaka wawe hivyo?
Unajua sisi tunajielewa. Swali lako ni lizuri. Waswahili wanasema hivi, pesa haina harufu. Maana yangu kubwa, mchana tunafanya kazi za uchafu, ndio hizo za vyuma, lakini sio za uchafu, ni kazi zenye zinapita katika mazingira machafu, yani zile sirinda. Lakini sio watu wote ni wachafu, lakini kazi ndio inaonekana kama vile ni ya uchafu, lakini ni kazi ni nzuri, ni kazi mtu ukitaka kuitumika kwa ufasaha zaidi, pita kwenye shule utafunzwa kila kitu. Lakini sasa ni hivi, kama sisi leo tunaonekana hivyo kimtazamo nje nje, Tunatumika, tumevaa labda kidogo nguo zenye zina uchafu uchafu kulingana na mazingira na kazi yenye tuko nayo, lakini jioni tunakuwa smart kila kitu na tumepiga pamba na mapesa yetu mfukoni. Maana yetu kubwa sisi tunajielewa, tunajitambua na ile kazi tunaielewa. Ukiona mtu anadharau kazi yako, maana yake hajui lenye uko unafanya, hajui wewe unafanya nini. Labda mimi nitasema ni wivu. Wa vijana wengi makartie mengi hawatumiki, kazi zao ni kushinda nyumbani. Sisi wenye kutumika wanatuoneaga wivu. Tunakidhi mahitaji yetu, tunamaliza mahitaji yetu, tunalea familia zetu, tena tuko fresh tu, tuko fresh. Kiukweli hakuna kijana wa kartie yoyote anatuzidi maisha. Hamna. Hamna, hawi hapatikani na hata kuwepo. Labda ile nzali tu mtu anaweza kukutana nyumbani pana pesa. Lakini sisi tumezaliwa manyumbani kwetu hakuna pesa. Sasa tunajituma sisi wenyewe, tunajituma na baadaye tunapata vyetu. Hiyo ndio uzuri wa kazi zetu za mikono.
Na tunataka kuongelea kitu wa sasa kitu cha usawa ambacho wanaume wengi wanapenda kusema kwamba hicho kitu sio kitu kizuri na ni kitu ambacho kinafanya mila na desturi labda vibomoke. Kuna hiki kitu ambacho wanawake ndo wanakiombaga sana, ule usawa, yani 50-50 ndani ya nyumba, awe na neno na mume awe na neno, awe na kitu fulani anachokifanya na mume wake pia awe na kitu anachokifanya. Wewe kama mwanaume ni unakipokeleaje hicho kitu?
Kuhusu suala la usawa, halijaanza mimi, halijaanza sijui shekhe, pasta, shmasti, buluda, padiri, hapana. Ili ni jambo la Mwenyezi Mungu. Haki sawa sio mbaya, lakini inategemea ni haki gani. Kwa kuwa tunafunzwa tunakataza zulma. Lakini haki sawa inajuzu, ila tu wanawake wenyewe ndio hawajui kama wanatakiwa wapewe haki sawa. Kwa mfano ni huyu mwanamke anaweza kakuomba yote ukamfanyia, lakini mwambie hivi, namsikia mwizi uani, amka kama mke wende uani upigane na mwizi, atakwambia hao ni masuala ya wanaume. Haoni kama amekisha okopa haki yake. Si kweli eh? Mwanamke huyo ukienda naye kaburini, mwambie ingia mle ndani upokee maiti, hakukubali. Haoni kama tayari ameshaokopa haki zake. Kumbe haki haziwezi kuwa sawa kati ya mwanaume na mwanamke. Kuna vitu mwanamume ndio anastahili kufanya, mwanamke ni kutazama na kusubiria. Mfano kama kutoa posho, hilo linamuhusu kabisa mwanaume. Mwanaume ana uwezo wa kulala nje kwa ajili ya kutafuta posho. Si kama mwanamke, hapana mwanamke, kwa kuwa inaweza ikaonekana aibu na ni makosa. Umemuoa mwanamke kwa ajili aje kustarehe, na mwanamke kaumbwa kwa ajili ya kustarehe. Mwanamke kaumbwa nyuma ya kisulila, yani sisimizi. Mungu ameweza kumuumba mwanaume, akaumba miti, akaumba minyama, mwanamke aliumbwa nyuma nyuma nyuma. Kumbe hawezi kuwa haki sawa kwa hili. Ndiyo.
Yeah, nisikuchukui muda sana, lakini kabla ya kumaliza interview yetu ningependa utoe ushauri kwa kina baba ambao wanawakataza wake zao wasifanye kazi.
Wakina baba ikiwa watakataza wanawake wasifanye kazi, kwa njia moja wanakosea. Kwa njia moja wanakosea. Mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi kabisa, akafanya shughuli zake kama kawaida. Hata kidini tumewaona walikuwa wamama tena wake za wa mitume wanafanya shughuli. Walikuwa wanafanya shughuli, lakini ilifikia fasi Mwenyezi Mungu akamwambia mwanaume awe juu ya mwanamke. Ndo ni mfano ile haki, mwanaume awe juu ya mwanamke. Mkiarabu anasema arrijalu qawwamuna ala nisai, mwanaume ndio awe na majukumu. Lakini mwanamke kufanya shughuli haikatazwi. Na ndio maana katika nchi zilizoendelea unakutana baba ni mzee wa kusafiri, mama anabakia dukani. Ni kazi ile, ni shughuli. Na hizo nchi zilizoendelea tena za Kiislamu utawakuta akina mama wanatumika kwa airport makubwa makubwa. Ni shughuli, hilo sio kosa. Mwanamke kufanya kazi ameruhusiwa, isipokuwa kazi inamkataza mwanamke kufanya ni ile kazi inaleta mashaka, kama inaweza kasababisha akateleza, japokuwa nafsi ni kingine na kuteleza ni kingine. Lakini kufanya shughuli zake mwanamke ameruhusiwa kabisa.
Okay. Kwanza tumependa mazungumzo yako, tungeomba hata next time tukikuhitaji utupe nafasi ili tuweze kuongea mambo mengi. Naona kama hali ya hewa haituruhusu na tungemaliza interview yetu, lakini kabla ya kumaliza ningependa utoe ushauri kwa vijana, hasa hasa vijana, kutokana na tabia nyingi ambazo vijana wa sasa wanakuwa nazo tofauti na ambazo mlikuwa nazo nyie wakati wenu.
Ndio, unajua tatizo penye lipo kuhusu vijana wa leo, wana tabia ya kukopi, kufuatilia fatilia watu wa ulimwengu wa kwanza na kusudia wazungu. Vijana wa leo hawana maadili, mimi nitasema hivyo. Tena wanielewe, maadili yamepotea. Hawana maadili na hawatusikilizi. Hawatusikilizi hawatusikilizi kupita vile vijipesa pesa vyao venye wanapatapata. Hasa naona wewe utamshauri nini wakati ana vijipesa kuliko wewe? Hilo ndio tatizo la kwanza. Lakini kiukweli kwa ushauri ni mzuri ni huyu. Watu ikiwa watafata mafunzo ya vitabu, ikiwa vijana wa leo watafata mafunzo ya vitabu, maana tunasema kwa sisi tunasema vijana ndio nguvu kazi. Kwa kweli nchi ama ulimwengu utapiga hatua nyingine yenye ilikuwa hakuna. Vijana wengi wamepoteza maadili kulingana na kutazama wengine vijana wa nchi zingine, hasa nchi za magharibi. Kama kisi nimesema nchi za ulimwengu wa kwanza ndio nchi za wazungu, zinampa mtoto haki zake. Hatujakataa mtoto kuwa na haki, zinampa mtoto haki zake, zinafanya nini, zinafanya nini. Yaani mtoto hata kama asali, hata kama mwabudu Mungu, haki za uko magharibi, wewe mzazi hauna lolote la kumshauri, ni kumtizamisha macho. Hiyo inatuma kabisa maadili ya vijana wetu wanapotea. Vijana wanapotea wao wenyewe wako wanaona. Maana wanakuambia mwe mnabakia na tabia za zamani. Unajua mzazi unakapoacha kweli tukatai uhuru, uhuru ulikuja ukatuletea mambo mengi. Lakini uhuru huyo huyo tukiuacha ukachukua maadili yetu ukayatia chini, afu uhuru ukazagaa, kwa kweli tutakuwa hatuna vijana wa nguvu kazi za kesho. Maana hauwezi kwenda kwa mtu akupe konseye, mfano usinywe pombe, ukamkutana huyo huyo mtu ndiye anakunywa pombe, naamini hautakuja hata kumwambia lolote. Vijana wa leo kitu kinawaangusha ni tabia za magharibi. Wakiacha hilo wataongoka. Kama wakuacha basi kila siku ni hasara. Lakini kiukweli hawako sawa, ila tu wafate vitabu vya dini, wafate ushauri, wasogele watu wakubwa, maana sio watu wakubwa tumepewa majina tunaitwa vizemba. Lakini sisi tunachukulia poa, wao ndio wanapotea bila kujijua. Sisi tuko sawa.
Yeah. Okay, ningependa nikushukuru sana kwa muda wako, asante sana.
Na sisi pia tunashukuru, mkituhitaji karibuni, tutazidi kupeana ushauri, maana television ni kioo cha jamii.
Yeah.
Kioo cha jamii kina mafunzo. Naamini hakiwezi kuwa na kutupotezea maadili, lazima kitupe mafunzo. Mimi nafikiria mkituhitaji tupo na tutazidi kupeana ushauri. Si tupo kabisa, karibuni.
Asante.
Tunafanyia shughuli zetu ndogo ndogo hapa hapa.
Aya, asante. Asante wapenzi watazamaji, tunashukuru sana watu ambao mlifuatilia kipindi chetu. Kwa watu ambao hamjafanya subscribe, please fanyeni subscribe, like, share na comment. Nilikuwa hapa na Degarage ambalo ni jina lake maarufu sana, watu wengi wanamfahamu, na nyuma ya kamera alikuwa J Alosto. Tunawapenda sana. Ciao, bye.